Zaidi tunahitaji uponyaji kutoka kwako, Mfalme wa amani. Ushuke wewe unayeweza kuponya, mwamba wa uzima. Uponye kupitia madaktari wanaowahudumia Bwana, sawasawa na jinsi ulivyowaita madaktari kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa Bwana. Wakahudumie sawasawa na jinsi ulivyowaita, mwamba wa uzima. Tunaitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, ambayo ilimaliza yote Bwana, na kila magonjwa iliondoa na ikamaliza yote Bwana. Wewe ni Mungu uwezaye kuponya moyo, uwezaye kuponya mili, uwezaye kuponya maumivu yote yaliyoumizwa, mwamba wa uzima. Tunakuhitaji ukaweze kuponywa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe na damu yako inene mema kwa muda huu tunaoenda kuomba, mwamba wa uzima, ni katika jina la Yesu, amina.
Mheshimiwa Jessica, mimi niliye askofu naweka mkono juu yako. Ukumbuke utakaponyanyuka kutoka kwenye kitanda hiki, katika majukumu ambayo Mungu amekuita katika ulimwengu huu, Mungu akakusaidie kuondoa roho ya uchungu, akaweke roho ya furaha, na akakupe kibali unaposimama mbele za watu na kuwaongoza watu, watu wakafurahie uongozi wako. Basi Mungu akakuzingire wewe kila upande, adui asikupate. Mungu akakufiche kila sehemu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Amen. Tupe tena kibali Mungu wetu wa mbinguni tunapomweka mikononi mwako ndugu yetu Bulaya, tunapoweka mikono yetu ili ikae pamoja nasi. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tuna kila sababu ya kuja mbele za uso wako kama wanadamu tulio wanyonge, tulio wadhaifu Bwana. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa yote yaliyotendeka, mfalme wa amani, maana wewe ndio uwezaye kututakasa, wewe ndio uwezaye kutusamehe na kutuponya Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, mwamba wa uzima. Tunahitaji uponyaji kutoka kwako Bwana, ukashuke juu ya mtumishi wako, mfalme wa amani, kupitia kwa madaktari wanaowahudumia, mfalme wa wafalme, ambao umewaita kwa uweza na Roho wako Mtakatifu Bwana, umewapa kibali kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa, mfalme wa wafalme, wakawahudumie sawasawa na jinsi ulivyowaita, mwamba wa uzima, na kuweka huduma hii ndani yao, mwamba wa uzima. Mungu, wewe ndiwe uwezaye kuponya moyo ulioenda kuumia ndani yake, mwamba wa uzima. Tunakuhitaji ukaponye moyo uliyejeruhika, mfalme wa wafalme, ukaponya hata mwili ulioenda kuumia, mwamba wa uzima. Ni katika damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambayo inanena mema, ambayo inasafisha, ambayo inatakasa, ikasafishe, ikaponye, ikatakase. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amina.
Mheshimiwa Esther Bulaya, naweka mkono wangu mimi niliye askofu wa kanisa la Mungu katika kichwa chako, katika paji la uso wako. Ujue kwamba Mungu amekuteua kuwa mmoja wa watumishi wake kwa njia hiyo ya kuutumikia umma. Basi utakaponyanyuka katika kitanda hiki, Mungu akayeyushe hofu yako yote, Mungu akayeyushe maadui zako wote, na kikubwa zaidi, Mungu akajaze upendo, ukawaongoze watu katika uongozi au mapambano ya kimaadili, mapambano ambayo yataleta alama katika ulimwengu huu. Basi watu watakapokuona wakaone ujasiri mwingine, lakini ujasiri wa kuliunganisha taifa katika jina la Yesu, amen. Basi wapendwa, tunapohitimisha sasa, sijui mchungaji, tunapohitimisha ngoja, ni vizuri ujio, labda njoo, kuna watu wanachukua, njoo wachungaji, mchungaji yupo katika kazi zake. Ujio wangu kama askofu katika daraja hili, hatufanyi kazi kwa sababu ya madhehebu yale tunayoyatumikia, lakini huu ni wito mkuu kwa jamii nzima ya ulimwengu. Uaskofu wetu hauna mipaka, lakini uaskofu wetu ni kwa mtu yoyote yule. Neno la Mungu lilituambia, Yesu alituambia kwamba yeye angapenda sana tuwatembelee watu katika vifungo vyao. Hawa ndugu walikuwa katika changamoto hizo.
Na mimi kuja kwangu iwe ni alama kwamba kanisa limefika kuwaona watumishi hawa. Na anaposema kanisa, msiligawe kwa udhehebu wake. Kanisa ni mwili wa Kristo. Askofu mmoja akisimamia kusudi la Kristo ameliwakilisha kanisa zima hapa ulimwenguni. Basi kwa sababu hiyo basi tunaomba, tunawapa pole viongozi wote wa Chadema, hasa waliopigwa na wale ambao wanaendelea katika mambo yanayopitia katika hali ya namna hii. Lakini pia ni lazima tuseme kwamba katika kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, kutakuwa na mambo mengi sana. Mungu awape hekima, Mungu awape namna ya kusimamia na kushughulikia mambo yenu katika hali ya uadilifu ulio wa juu sana. Lakini pia na watawala, Mungu asikie, awasaidie wasikie mahitaji ya Watanzania. Tunaomba tunapoelekea katika uchaguzi mkuu kusiwepo na vitu vya kuwanyanyasa watu, habari ya kupiga watu, lakini pia habari ya kuwatenga na kuwabagua watu. Tuungane kama jamii sote kwa pamoja, tusifike mahali pa kupoteza uhai wa watu. Uhai ni kitu cha msingi sana. Na hapa pole tena watu wa Chadema, hatukufurahia sana yale vipigo ambavyo tuliona vikitokea pale. Hatukufurahia, tunadhani ni bahati mbaya. Tunaomba kwamba visirudie tena. Lakini pia viongozi wa dola, wa vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi na magereza na vyombo vingine vya dola, tunaomba wawe makini sana wanapokabiliana na umati wa watu ambao hawana silaha. Tunaomba wawe makini sana. Hakuna ulazima wa kutumia silaha za moto, hakuna ulazima wa kutumia nguvu ya kupita kiasi, kwa sababu ukimlemaza mtu alafu baadaye ikaonekana tu alikuwa ni mtu mpita njia, tayari ulemavu umekuja, huyu mtu tayari itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mtuhumiwa hawezi kuadhibiwa mpaka amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo lile jambo lililotokea juzi kule Segerea tulichukulie kama ni bahati mbaya, tuwasamehe waliohusika, tusiendeleze mjadala, tusonge mbele. Mungu akatusaidie sana. Asante sana. Sasa namaliza hii ibada sasa kwa kutoa mbaraka. Ibada zetu zinakuwa ndefu kidogo, lakini lazima tutoe mbaraka wa Mungu. Okay. Waheshimiwa, mke wangu amewasalimia, alikuwa anapiga hiyo simu nimenong'oneza. Mke wangu ni mchungaji, kwa hiyo yeye ni mwana mapambano, lakini kwa ajili ya kanisa la Mungu alikuwa anaendesha huko. Basi tushirikiane wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaokosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana tubariki, utulinde sote, utupe Roho wako, atuongoze kwa Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote waihifadhi ninyi mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi, ikae nanyi daima. Amen. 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 Kweli atukuzwe Yesu ndiye mwana tu, yeye hutubariki. Amen.
Basi kama vile Baba alivyonituma, vivyo hivyo mimi nawatuma nanyi. Basi enendeni kwa amani ya Mungu. Pelekeni salamu kwa wale wengine walioumia, tumewakumbuka pia katika sala zetu. Mzee Mdee, asante, nimefurahi kukuona. Asante sana mama, ubarikiwe sana. Mama Bulaya, sasa nimefurahi kukuona. Mwaka jana nilimuona mama. Ndio. Asante sana mama. Ubarikiwe sana. Asante sana. Wewe sasa unataka kuwa nani? Nataka kuwa nani?